Karibu tena katika kipengele kizuri, kipengele cha Pata Ufahamu. Kipindi hewani kikiwa bado ni Morning Cup. Wadhamini wa Pata Ufahamu kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Jumatatu hakuna ibada. Jumanne pia hakuna ibada, ila ni siku ya wanawake ama kina mama. Lakini Jumatano pia kanisani hakuna ibada, ila ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Alhamisi na Ijumaa ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, na ibada hiyo ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo popote pale ulipo, karibu sana katika kanisa la Christian Gospel Revival Assembly siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa, bila kusahau siku ya Jumapili ni siku ya ibada kuu ambayo inaanza saa 2:30 asubuhi. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema nguvu ya shukrani husababisha mambo makubwa kutokea. Nguvu ya shukrani husababisha mambo makubwa kutokea. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakushukuru kwa wema wako, uaminifu wako, kila itwapo leo, asubuhi, mchana na jioni. Hujawahi kuniacha wala kunipungukia, na wala hujawahi kulipungukia kanisa lako uliolianzisha wewe mwenyewe kupitia kifo cha msalaba pale Golgotha, kupitia mwana wako Yesu. Na ulilitengeneza taifa, ukaweka misingi ya nchi, na taifa letu leo linaitwa Tanzania, na watu wake unaendelea kuwahifadhi, kuwalinda, kuwatunza, pamoja na mazingira magumu ambayo Watanzania wanayapitia, hali ya uchumi kuanguka, gharama za maisha kupanda, bado wewe ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Hujatuacha tufe wala hujatuacha tuangamize. Maana umesema sitawaacha kabisa wala sitawapungukia kabisa. Asante kwa sababu hujatuacha wala hujatupungukia kabisa. Katika jina la Yesu, amen. Leo ni siku ya kwanza ya juma na ni mwezi wa kuona uzuri wa Bwana. Nyinyi mnauita Mei na jana mlikuwa na Mei Mosi. Sisi tuliuona uzuri wa Bwana na tukawa na shukurani kwa Mungu wetu, na bado nafasi ipo ya kumshukuru Mungu. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo anayafanya, hata kama dunia inaleta majibu yasiyotarajiwa, hata kama watoto wako hawako vizuri kama ulivyokusudia tarajia, hata kama uchumi wako hauko vizuri kama ulivyokusudia ulivyotarajia, bado Mungu wetu anastahili kushukuriwa. Unaweza ukasema, nilitoa shukurani mwaka jana, mbona mambo yamekuwa hivi? Mbona sioni? Wewe ona hivyo hivyo. Toa shukurani, mshukuru Mungu hata kwa maneno, kwa nyimbo, kwa lolote lile ambalo unalisikia unaweza ukalitaja kupitia kinywa chako. Na jana kwa kuwa nilifundisha nikaishia sehemu, na nilisema kwamba leo nitaendeleza somo hili, nianzie pale nilipoishia, na naamini kabisa utasaidika juu ya somo hili la shukurani. Tuanze na Zaburi 107. Zaburi 107. Mwandishi wa Zaburi 107 anasema hivi: Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao, Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Bwana amekuponya na shida zako. Unaweza ukasema hamna, mimi nimefunga na kuomba, mbona sijaona majibu? Achana na mambo hayo, achana na dhana hizo. Mungu ni roho, unatakiwa na wewe uwe katika roho, kwa sababu umezaliwa na roho. Lazima ugeuke kuwa roho, uelewe kilichoko katika mafumbo ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2, anasema Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Kwa hivyo lazima mambo haya ninayoyafundisha ni mambo ya roho zaidi, mambo ya kiroho zaidi. Hata shukurani sio mambo ya mwilini, ni kitu kinachotoka ndani ya moyo wa mtu. Tuanze hivi. Ukishindwa kumtafakari Mungu, wema wake, uaminifu wake, uzuri wake, na tunashukuru Mungu, Roho Mtakatifu alitufunulia wakati tunatafuta jina la mwezi wa 5 tukasikia linasema ni mwezi wa kutazama uzuri wa Bwana. Huwezi kumtafakari Mungu kama hujatazama uzuri wake. Kitu chochote ambacho unataka ufaidi kutokana na manufaa kilichomo ndani ya hicho kitu, ni lazima utazame uzuri wa hicho kitu. Ukimtaka mtu ili muendelee naye, muishi naye, mbarikiwe pamoja, ni lazima utazame uzuri wake baada ya kutazama mabaya. Kwa hivyo lazima umtafakari Mungu katika wema wake, uaminifu wake na uzuri wake. Na kama huwezi kumtafakari Mungu katika ukuu wake, huwezi kuwa na moyo wa kumshukuru, maana utaona ni uwezo wako katika yote ulionayo na yote unayoyatenda. Unaona, watu wengi wanajihesabia haki kwa sababu pengine wana kazi, wanalipwa mishahara mikubwa, wana biashara, wana mashamba, wamevuna, watavuna, wana viwanda na kadhalika, wakidhani ni nguvu zao, ni uwezo wao. Lakini aliyewawezesha kufika hapo walipo ni Mungu. Hata yule maskini ambaye hana kitu kutoka huko kijijini ambako umeme haujafika, maji ya bomba hayajafika, bado Mungu huyo huyo anamwezesha kuweza kujikimu kutokana na hali na mazingira anayoyapitia. Bado Mungu anamwezesha mtu huyo huyo kupata watoto na kuweza kuwalea, na hatimaye wanalazimika kwenda shule katika uchache walionao. Kwa hivyo kila mmoja anatakiwa kuwa na moyo wa kutafakari Mungu na kutafakari wema wa Mungu, uaminifu wake, ukuu wake, uzuri wake, na katika yote ambayo tunayapitia, yote ambayo tunayatenda, yote ambayo tunayawaza, basi kila mtu anatakiwa amshukuru Mungu. Huu mwezi ni mwezi wa kutazama uzuri wa Bwana. Uzuri wa Bwana kwa maana gani? Ili tuweze kutafakari mambo mazuri, mambo makubwa, mambo mema ambayo anatutendea. Jana nilikuwa natoa mfano kwamba kama mwanadamu angelijua gharama ambayo Mungu anaitumia, basi angepiga gharama ya pumzi, yani oksijeni ambayo anaitumia, nafikiri asingeweza kumudu gharama zake. Nikatoa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa amelazwa hospitali na akawa mahututi, ndugu zake wakawa wamempeleka hospitali ajitambui, wakamwekea oksijeni kwa muda wa siku 7. Alitumia mitungi ya 1,500,000 siku 7. Na alipozinduka kwenye usingizi akawauliza madaktari gharama ambayo ameitumia, na alikuwa ameshafikisha umri wa miaka 70. Akawaambia walete kikokotoo, yani calculator, ili apige hesabu ya maisha yake na gharama ambayo angeweza kulipa.
Huyu mtu alikuwa ni jeuri na alikuwa hampendi Mungu na wala hamtaki Mungu wala hamjui Mungu. Siku alipozinduka, toka hapo ndipo alipogundua thamani ya kuwa na Mungu na wema wa Mungu, uaminifu wa Mungu na ukuu wake na uzuri wake. Akasema, hizi fedha zote ningeweza kuzipata wapi? Kwa mfano kama mimi hapa pengine nimeshatumia gharama ya trilioni labda 40 au trilioni 100 toka nimezaliwa. Oxygen ile ingekuwa inauzwa. Kwa hivyo ni makosa makubwa sana kwa wewe kiumbe, nikuite kiumbe kwa sababu yawezekana hujitambui. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu anakujua hata kama humtaki, hata kama humjui, yeye anakujua. Uwepo wako ni Mungu mwenyewe aliyesababisha uwepo. Kitu cha ajabu, watu wengi katika yale wanayoyafanya wanashindwa kutambua mwanzilishi wa maisha yake, mwanzilishi wa kila anachokifanya, mkamilishaji wa kila alichokipata au alichokivuna ni Mungu. Kupitia ujumbe huu, toka jana nimezungumza, ninaomba watu waanze kubadilika. Kwa nini wabadilike? Wampe Mungu utukufu katika kile wakifanyacho au katika lile walifanyalo. Neno la Mungu linasema, lolote mlifanyalo fanyeni kama kwa Bwana. Huduma yoyote, kazi yoyote, biashara yoyote, tufanye kwa kumpa Mungu utukufu. Mwanadamu anataka kuona maslahi makubwa, anataka kuona kipato kikubwa, anataka kuona mshahara mkubwa, anataka kuona hali yake nzuri, hali bora ya maisha na kadhalika. Lakini anasahau mwezeshaji ni Mungu, ambaye ndiye anayeleta utoshelevu juu ya kila anachokihitaji. Wafanyakazi mara zote inapofika labda siku ya wafanyakazi, huanza kubeba mabango ya kudai mishahara mikubwa, lakini wanasahau wao ndio wanaotakiwa kuchangia hicho kipato ambacho wanakitaka. Pengine unasoma shule, ni mwanafunzi, masomo yako unayoyachukua sasa ni Bwana anayekuwezesha uweze kusoma. Wako wanafunzi wengine ambao wameshindwa, wamekutana na mambo magumu ya magonjwa au maradhi yakawatoa shuleni. Wengine walifanya makosa wakawa suspended kwenye shule zao au masomo yao. Wengine wamedisi, wamefeli mitihani, lakini wengine wamefaulu mpaka leo wako mashuleni na wanaendelea na masomo yao, na wamesahau kwamba ni Bwana aliyewawezesha. Kadiri tunavyoona watoto wetu wanaendelea, wanasoma, na wengine wamemaliza, na wengine hawana ajira, tunasema ni Bwana tu. Na hata kama hawana ajira, lakini bado wanaendelea kula na kunywa, ni Bwana tu, na wanavaa, na wakati huo hawalipwi hata mishahara wanaojitolea, tunasema ni Bwana tu. Ni lazima tumuone Mungu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa vitu vyote, hata kama kuna vitu ambavyo tunaona tunavikosa au tunapungukiwa. Mungu mwenyewe amesema hawezi kutupungukia kwa jambo lolote isipokuwa sisi, kwa sababu akili zetu na mifumo yetu ya ufahamu imempungukia Mungu. Neno la Mungu linasema, angalieni mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwapata pamoja na kuwasumbua. Hata kama unaona mambo yako hayaendi, hata kama unaona biashara yako haiko vizuri, Lakini una jitihada, una bidii ya kuhakikisha unatafuta riziki kwa ajili ya chochote mezani kwa ajili ya watoto wako na kadhalika. Bali mtazame Mungu na umshukuru Mungu, na ni bora uwe na mambo yasiyoenda, lakini uwe na uzima kwenye mwili wako na roho yako. Kuna watu ni matajiri kama huyu aliyekuwa amelazwa hospitali ambaye aliweza kulipa 1,500,000 kwa muda wa wiki moja, na hatimaye Mungu akamzindua huko alikokuwa, na alipopiga hesabu akaona gharama kubwa sana ambayo hawezi kulipa, manake hata mali alizonazo haziwezi kulingana na gharama ambayo Mungu ameweza kuikomboa nafsi yake, kukomboa uhai wake. Kwa ni vizuri kumwangalia Mungu, kumtazama Mungu, na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa kutazama uzuri wa Mungu. Si mwezi wa kunung'unika, sio mwezi wa kulalama, sio mwezi wa kuanza kuhangaika na kuanza kuona mambo ni magumu na hatimaye ukakata tamaa na ukaanza kujilaani mwenyewe. Watu wengi wanadhani ni uwezo wao, watu wengi wanadhani ni nguvu zao, bali ni Mungu peke yake. Moyo wa shukurani ni moyo wa mtu anayemrudishia Mungu utukufu na heshima zote. Yeye ni Bwana wa kusifiwa sana. Mungu ndiye anayetutendea mambo mema siku zote, tena wakati mwingine hata hatujaomba. Kuna neno linasema hata kabla hamjaomba Mungu amekwisha sikia. Na kabla hatujaanza kuinua vinywa vyetu kunena, Mungu amekwisha jibu. Sasa huyu Mungu sana shangaza. Mimi wakati mwingine huwa nakaa tu nasema asante Mungu, asante Mungu. Mtu mwingine anaweza akadhani kwamba Mungu Mwemezi ana kiburi, amejikinai, mbona haombi? Anaishia kusema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu. Mimi ninajua nilikopitia, najua maisha niliyoyaishi, ninajua mabaya yaliyonikuta, Mungu alivyoniweza kuniponya. Mengi mengi mengi. Pengine wewe ukifikia hapo ungekuwa umeshakufa kabisa, lakini bado ni Bwana anayestahili heshima, sifa na utukufu. Mungu anatenda mema kwa ajili yetu. Ukiwa na moyo huu wa shukurani, utajikuta ukimuinua Bwana Mungu wetu na kuweza kuona uweza wake kwenye maisha yako, na wala hutaweza kujiangalia wewe wala kuiangalia mateso unayoyaishi au unayoyapitia. Maisha yeyote lazima upitie maisha magumu, hali ngumu. Na ndio maana kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kuinuliwa, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulala usingizi, kuna wakati wa kuamka, kuna wakati wa kusongwa na kuna wakati wa kukumbukwa na kadhalika. Vyote hivyo mwanadamu lazima avipitie. Vipindi vyote hivi ambavyo ameviweka majira na nyakati, nimewahi kufundisha hapa somo linasema kila majira yamebeba jambo lako na kila kusudi kwa kila jambo chini ya jua. Mungu mwenyewe anafanya kwa uweza wake ili usije ukajitumainia wewe mwenyewe, ukajiangalia wewe mwenyewe na kuanza kujiinua na kujitukuza baada ya kumtukuza Mungu. Pengine wewe ni binti bado hujaolewa na unaishi kwa wazazi wako, au pengine unajitegemea. Mpe Mungu utukufu kwa vile ulivyo. Mshukuru Bwana Mungu wako kwa matendo makuu na uone ni Bwana tu. Usijione wewe mwenyewe kwa uzuri unatembea unanata. Usijione wewe umesoma sana, wengine hawajasoma. Usijione kwamba una elimu, pengine hiyo elimu ndio itakayokusaidia. Sema ni Bwana. Maana kuna mabinti ambao kwa kweli Wanaangalia uzuri wao, wanaangalia urembo wao, wanaangalia walivyo, jinsi walivyo, wakidhani kwamba wao ni wao tu. Nataka nikuambie hapana. Mpe Mungu heshima yake, mpe Mungu utukufu wake, mpe Mungu sifa yake kwa jinsi ambavyo amekuumba. Usije ukasahau. Huyu ni Mungu, na vivyo hivyo kwa vijana wa kiume wampe Mungu utukufu, heshima kwa vile walivyo. Tumekuwa tukisikia hata shuhuda mbalimbali vijana walipopitia maisha mabaya ambayo yananuka, hayana hata chembe ya wema au uaminifu wowote. Walikuwa ni watu wa kudhuru watu, lakini leo Mungu amewabadilisha, amewarudisha, amewafufua na kuwafanya viumbe wapya. Basi mpe Mungu utukufu kwa vile wewe ulivyo. Pengine unaweza ukawa unajivunia UHB wako, handsome boy, lakini haiwezi kukusaidia. Mpe Mungu utukufu. Wewe unafikiri utakuwa na muda mwingine ambao unaweza ukaupata wa kumshukuru Mungu ikiwa muda huu hutaki kumshukuru? Nilikuwa nasoma kitabu cha Mhubiri hapa, anasema hivi, Mhubiri 12. Mimi hapa huwa napenda sana kupasoma ili niweze kukumbuka nisije nikasahau kule ambako Mungu alinifanya, alinitoa. Anasema Mhubiri 12, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kushtuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watakapopunguzwa. Naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwepo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele. Hicho ni kifo kinatangazwa kwa mtu. Ndio maana unapewa tahadhari kwamba mkumbuke muumba wako. Uzuri ukishaokoka hakuna masharti ya kuishi, hakuna sheria ambazo zinakuguide. Wewe ni kuamini kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, na yeye ndiye anayeendesha maisha yako asubuhi, mchana na jioni. Yeye ndiye anajua mchana utakula nini, asubuhi ile staftahi utapata kiasi gani na nini. Yeye ndiye anajua, vitu vyote viko katika uweza wake. Ingawa Mungu ametupa uwezo wa kufanya maamuzi na kuchagua na kufanya vyovyote vile tunavyovitaka, lakini mwendeshaji mkubwa ni yeye. Ni lazima tuwe na moyo huu wa kumshukuru Mungu. Sasa ni lazima uanze mazoezi ukimsihi Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kukujengea tabia, mwenendo ulio imara katika eneo hili la shukurani kwa kila jambo, maana yote ni mpango wa Mungu katika Kristo Yesu. Jizoeze, fanya mazoezi, uwe na tabia kusema Mungu asante. Hata ukisema asante Bwana wangu, asante Bwana Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Bwana wangu, ukasema asante. Unajua sisi tunakimbilia kuomba juu ya matatizo yanayotupata, lakini Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mpango wa Mungu ili uyapitie hayo.
ujue kwamba ni Bwana. Mwandishi wa Zaburi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli nasema sasa. Ile kitabu cha Zaburi 124. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli nasema sasa. Walipotaka kutudhuru, walipotaka kukaa juu ya shingo zetu, Bwana alikuwa pamoja nao, hakuwapungukia. Na Bwana yuko pamoja na wewe, hajakupungukia kabisa. Kabla sijaeleza kiini cha ujumbe wa leo, ngoja niweze kukueleza mambo machache makubwa ambayo ni muhimu sana uweze kumshukuru Mungu. Kwanza kabisa, maana ya kumshukuru Mungu ni kuonyesha ishara ya kuridhika na jambo la wema wa Mungu alilokufanyia. Kwanza kabisa, kumshukuru Mungu maana yake ni kuonyesha ishara ya kuridhika na jambo ambalo Bwana Mungu wako amekufanyia. Ni lazima turidhike juu ya wema wa Mungu ambao ametufanyia. Kuamka asubuhi ukaisikia sauti ya Mwemezi ni wema wa Mungu. Na hata kama unisikilizi saizi uko bize na wateja, au pengine umeweka redio nyingine inaimba marapurapu hapo, inazungumza umbea umbea hapo, bado ni wema wa Mungu. Hata kama hutaki kusikiliza kipindi hiki, bado ni wema wa Mungu, kwa sababu unapumua oksijeni hiyo ambayo hujailipia. Maana ya pili ya kumshukuru Mungu ni kusema kwa maneno mazuri ya kutoa shukurani kwake Mungu kwa wema wake aliyokufanyia. Mtu mwingine anaweza akakufuru kabisa akasema, kwani mimi Mungu amefanya nini? Angalia maisha mimi ninayoishi. Toka nimezaliwa mimi, nimeokoka, bado mambo ni songo mbingo, bado mambo ni magumu. Pengine Mungu hayupo. Utarudishwa pale kwenye kitabu cha Mithali, Zaburi 14, sema mpumbavu amesema hakuna Mungu duniani. Mungu yupo na tunaona matendo yake. Anayeleta mvua hapa si mzungu wala si mtu, ni Mungu mwenyewe analeta mvua kwa majira yake, na anajua watu watalima au wamelima ili aweze kukuza. Apandaye ni mwanadamu na anayempa mbegu mwanadamu ni Mungu. Yeye ndiye anayetupa mbegu za kupanda. Mungu ndiye anayekuza kwa kuleta mvua za vuli, mvua za masika, mvua za msimu na kadhalika. Tulianza na kitabu cha Zaburi 107. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wala aliowakomboa na mkono wa mtesi. Unajua sisi tuna watesi wengi wanaotuinukia. Tuna maadui wengi ambao wanatuwinda, kutudhuru, na hawafanikiwi. Na hata wakijaribu kutuchubua, wakijaribu kututoa majeraha, kututia majeraha, bado sisi hatufi. Bado sisi hatuangamizwi, maana Mungu amesema hatutaangamia. Mungu yuko upande wetu. Haleluya. Kila mwanadamu anayo sababu ya kumshukuru Mungu, akianzia na kushukuru au kumshukuru kwa sababu ya ulinzi aliyotupatia na leo tuko hai. Ni kweli sio kweli? Kwa sababu mimi nimeangalia, niliwahi kuamka alfajiri usiku nikawa macho mpaka asubuhi, na sielewi kwa nini niliweza kuwa macho. Si kwamba usingizi ulikosa, hapana. Kwa hiyo amenipa kile kipande cha kuamka na kunipa kipande cha kutafakari. Amenipa kipande cha kufikiria juu ya mambo ya Mungu na kutazama uzuri na wema wake juu ya yale yote ninayoyaishi, ninayoyapitia. Na bado Mungu anaendelea kuitwa Mungu. Ndio maana anasema muache aitwe Mungu. Mungu hadhihakiwi.
Mungu hadanganywi na wala hadanganyiki, na Mungu hajawahi kusema uongo. Kwa kila unapoamka, mshukuru Mungu kwa wema wake na uzuri wake. Mungu ni mzuri, sio kwa umbo wala kwa sura, maana yake hakuna aliyewahi kumuona. Tunaposema uzuri wake, ana moyo mzuri, hana choyo. Mungu ana zile sheria kandamizi za kutesa. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Unaona uzuri wa Mungu? Yeye anapoona mtu anakuonea, Mungu anakuwa kinyume cha yule muonezi wako au yule anayekutesa. Ndio maana hapa tumeona waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wala aliowakomboa na mkono wa mtesi. Unaona Mungu yeye anakuja sasa kurescue, kukusaidia na hayo mateso ya wale watesi ambao wanakuwa kinyume na wewe. Kuna watu ambao wakiona umefanikiwa kwenye maisha wanasema, kwa nini huyu mtu anafanikiwa? Pengine tumuue, tumtoeshe. Daudi anasema waliponikaribia kunila nyama yangu. Kumbe kuna watu ambao wanawaza hata kumla Mwemezi. Kuna watu ambao wanawaza kukula nyama yako wewe, na hata wakati mwingine hujawafanyia chochote. Uko reluctant mwenzangu, uko hapo wala hujui kinachoendelea, lakini kuna wanaokupigia mahesabu. Mungu anakuponya na mkono wa mtesi, anakukomboa na mkono wa watesaji. Viko vitu vingi ambavyo wanadamu tunavipitia, lakini kama tungeweza kutafakari ukuu wa Mungu, wema wa Mungu na uzuri wake, Mungu angekuwa anafurahia sana. Anasema, viumbe vyangu, uumbaji wangu huu niliouweka duniani unanisifu na kunitukuza asubuhi, kila asubuhi unainuka, unasifu, unaimba na kadhalika na kadhalika. Kuna watu tangia Januari Mungu amewapa kufaulu katika mambo yao, sio kufeli. Kila walilojaribu kulifanya limefanikiwa. Wanafunzi wamefaulu masomo yao, wengine wameenda vyuo vikuu, wengine hawakwenda. Tunao walikosa mpaka mkopo, na hata hao waliokosa mkopo wamshukuru Mungu kwa sababu wanamtumikia Mungu sasa. Na wangekuwa chuoni pengine wangesahau habari za Mungu, wakawa wanakimbizana na vitabu na calculation na kadhalika. Kuna watu wanahangaika au walihangaika kupata kazi, lakini sasa wamepata kazi. Kuna mtu mmoja mimi alinishangaza sana jana nilipoita ile otako, wakaja mbele. Alikuwepo kijana mzuri mrefu na alikuwa mwisho kabisa huku. Nikamwambia baada ya kuwaongoza, ayageuka uliongoze ili jeshi la Bwana, mwende pale mbele mkaombewe. Akawa anatembea kwa madaha. Akasema huyu kijana vipi? Nilipokuwa nimetoka kwenye ibada nimemaliza, naenda kwenye gari, naona mtu amesimama, nikawa naongea na watu. Baadaye akasema nataka niongee na wewe Chemba. Baadaye tukakutana hapo tukaongea, akaniambia baba, mimi nimekuwa nikikusikiliza mafundisho yako ya asubuhi, nimekuwa nikisikiliza maombi yako usiku, nimekuwa nikifuatilia ibada zote unazofanya, vyote ulivyokuwa ukinielekeza nilifanya. Siku niliposema nenda kapeleke application ya kuomba kazi, nilienda nikafanya hivyo. Nimepeleka, nimeitwa kwenye interview jana. Jana leo, yani Jumapili kaitwa aanze kazi leo. Kwa hivyo leo yuko mgodini. Umeona, simjui mimi, lakini aliamini juu ya kile ninachokihubiri na kile ninachokifundisha. Kumbe ukiamini unafanikiwa. Anasema nitakuja kuleta shukurani kwa Mungu, na amekuta somo la shukurani. Alinishangaza sana. Na wako watu wengi ambao wananishangaza sana.
Binti mmoja ambaye alikuwepo kanisani hapa, alimaliza chuo, amekaa hapa, akapata kijana akampiga na mimba. Kijana mwenyewe hata mwelekeo hana. Baadaye akaja mbele na vyeti vyake, tukiwa bado tuko hapa madhabahuni. Nilimuuliza nikasema, mwanangu, uko tayari Mungu akufungulie mlango? Akasema niko tayari. Je, utakubali kutoa mshahara wako wote? Akasema niko tayari. Nikamwambia kumbatia vyeti vyako, nikaweka mkono. Hakuchukua hata mwezi, yuko Mbeya sasa. Na alipopata mshahara aliutuma kwenye simu wote. Ilibidi nimrudishie ili aanze maisha, kwa sababu ni binti ana mtoto. Kwa hivyo watu wana moyo wa shukurani, wale ambao wamepita kwenye maisha magumu na hatimaye Bwana alipowakumbuka huwa wanakumbuka kila ambacho Mungu amefanya. Kuna watu ambao mwaka huu waliomba Mungu awape uzao, sasa hivi wamebeba ujauzito. Nilikuwa nashangaa binti mmoja aliniambia mtoto hachezi tumboni. Nikamwambia wewe acha, nikamwambia nenda ofisini nitaukuta. Akaja hapa. Nimeshamuombea, amemaliza tu, nimemaliza kumuombea, anasema mimi unajua nimeharibu mimba 4. Na hii pengine yenyewe inaweza. Nikasema pumbafu. Unajua kuna watu wengine wana akili mbaya. Kama mimba imekuwa inakaribia kuzaliwa, haijaharibika bado unakiri wewe kuharibika, baada ya kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu, hata umri wa mimba hii umevuka umri wa mimba ambazo ulikuwa unapoteza ukiwa hujamjua Kristo. Kwa hivyo Mungu amekupa uzao, Mungu amekupa watoto, Mungu amekupa mahali pa kukaa, amekupa makazi, Mungu amekupa watu ambao leo wanakusalimia, wanakusapoti kwenye kile unachokifanya. Basi mshukuru Mungu. Mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kuona sura za wanafunzi wa Yesu ambao wanaabudia kwenye madhabahu ya Elbetheli pale. Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijawaona hivi. Kwa mara ya kwanza jana tulibadilisha mkao, nikaanza kuwaona. Nilimshukuru Mungu. Nikasema wingi wa watu huu si kwa akili yangu wala si kwa uweza wangu. Anaambiwa Zerubabeli, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali ni kwa roho yangu. Unaona, lazima umshukuru Mungu ambaye anatenda mambo ambayo sisi hata kuomba kwetu, hata kuwaza kwetu haijuzu, haiwezekani tukaweza kuyafikiri kama Mungu anavyotenda. Watu wanaweza kanionea wivu juu ya huduma, watu wengi wanaokuja pale kuabudu na kadhalika. Na wengine nilisikia wanaombeshwa sala ya toba wakienda kusali kule makanisani kwao kwamba ni najisi kuja kusali CGRA. Nataka niwaambie wanapoteza muda, wanapoteza muda. Na wewe unayekubali kusalishwa sala ya toba, inawezekana ukawa ni taira au zezeta. Hakika kila mtu ana sababu nyingi sana ya kumshukuru Mungu kwa maombi ya shukurani, kutoa dhabihu au sadaka ya upendo kwa Mungu. Na kuna watu ambao hawana sadaka ya upendo kwa Mungu. Yaani mtu akaamua tu kwamba mimi nataka nitoe sadaka ya upendo kwa huyu Mungu. Kuna mtu mmoja mwanaume mwaka huu, waliokuwa majirani zake walimshangaa, maana aligeuka ghafla na kuanza kuwa anaongea peke yake. Kumbe alikuwa amerogwa ili awe kichaa. Hali ikawa mbaya sana hadi ndugu yake mmoja alinishirikisha akishangaa sana kuona kaka yake alivyoweza kubadilika akawa mwehu. Baadaye kwa maombi ikagundulika ni uchawi aliofanyiwa. Na leo sisi tuna vijana hapo na mabinti ambao walikuja mbio kama wenda wazimu kutafuta usaidizi wa kiroho. Na leo wako vizuri, mabinti wako vizuri, vijana wako vizuri. Hata yule ambaye ameshuhudia asubuhi alikuja, yani Hii ungemuona ingekuwa ni shida sana. Lakini Mungu ameweza kubadilisha maisha yao. Ni neema ya Mungu tu. Wakuu wa giza wanaweza wakaamua kukufanyia jambo baya, ukawa mwehu, ukaanza kuvua nguo hata mbele za watu, lakini leo uko salama. Mungu wetu ana ulinzi wa ajabu ambao ametufanyia. Mshukuru Mungu kwa hali hiyo ambayo amefanya vile amefanya. Pengine miaka iliyopita ulikuwa ufe au uwe kichaa. Wako watu ambao nawajua walioletwa wakiwa wamefungwa kamba, wengine walikuwa mahospitali hawawezi, lakini leo ni watu wazuri, Mungu anawatumia, wanatakiwa wamshukuru Mungu. Kuna mteule mmoja wa Kristo mwaka huu alitafutiwa msichana wa kazi, na kumbe msichana yule ni mchawi. Alifundishwa na babu yake kuloga watu. Alianza kufanya mambo ya ajabu katika familia hiyo. Siku moja alichukua soksi ya baba wa familia na kusafiri nazo kichawi usiku kutoka Dar es Salaam hadi mpakani mwa Morogoro na Iringa, na alipomaliza kuzifanyia uchawi alizirudisha usiku huo huo, na tangu siku ile uchumi wa baba yule wa familia uliyeyuka. Fikiria sasa, umeajiri mfanyakazi kwenye nyumba yako, unadhani umeleta msaidizi, kumbe umeleta kichomi wa kuja kukuchoma. Haya, uchumi wa huyo baba ukayeyuka, na familia ile, binti yule alikwenda pale kwa sababu mama wa familia ile alikuwa amejifungua, hivyo alitakiwa msaidizi na mlezi wa mtoto yule, lakini huyo binti aligeuka akawa mchawi, na siku moja alifumwa na familia hiyo akiwa anamnyoa mtoto mchanga nywele ili azipeleke kwao usiku ule ule kuzifanyia uchawi na vifungo. Hapo ndipo ilibidi binti yule ahojiwe na kupigwa sana, ndipo alipoweza kuwa wazi na kuelezea mambo yote ambayo alikuwa anayafanya. Fikiria sasa, wewe unaleta mfanyakazi kwenye mji wako, kumbe unaleta mchawi ambaye atakuja kuleta mateso. Uchumi wa familia umeyeyuka, anaanza kuloga mpaka mtoto mchanga aliyeletwa kwa ajili ya kumlea. Binti yule alifundishwa uchawi na babu yake, mzaa baba yake, na alipohojiwa juu ya kazi yake katika uchawi alisema kwamba babu yake ana misukule 52 na yeye kazi yake ni kuwalisha chakula. Alipoulizwa ni chakula gani na ni muda gani uwalisha, akasema kwamba chakula chao misukule ni pumba za mchele akichanganya na maji uwalisha usiku. Fikiria sasa, pumba za mchele anawalisha au misukule. Yaani hata alipokuwa Dar es Salaam alikuwa akiondoka usiku ule ule kwenda kuwalisha misukule wa babu yake na kusimamia hiyo misukule na kuwachapa, kisha anawapa chakula. Na cha ajabu, siku hiyo ndipo alishangaa roho ya uchawi ilivyo ya ajabu na mbaya sana, maana binti yule alisema kwamba moja ya misukule ya babu yake ni kaka yake mwenyewe. Yaani kaka yake na binti huyo alikufa miaka 4 iliyopita, na kumbe alimuua babu yake na kumfanya kuwa msukule. Hatua ya kwanza alisema kwamba huwa wanakata ulimi, wanawakata hao misukule ulimi na huku kwenye ulimwengu wa mwili huwa wanawazika. Baada ya kuzika wanawazika migomba na sio watu kama wao wanavyoona. Nilishangaa sana, lakini ndugu yangu, kwa nini nakimbia na haya au nakuambia na haya ambayo ni ya kweli kabisa yaliyowahi kutokea? Uone jinsi ambavyo unatakiwa mshukuru Mungu.
Ni kwa sababu Mungu ameweza kukulinda wewe hujapitia katika magumu kama hayo. Ndio maana uko salama. Hivyo hakikisha unamshukuru Mungu. Tusome Zaburi 121 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 121 mstari wa 4 na wa 5. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Unaona? Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Ni mlinzi akulindaye, asiyelala usingizi, anakesha kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba Mungu halali wala hasinzii daima. Hivyo muda wote unalindwa na nguvu za Mungu. Nataka umshukuru Mungu au Bwana Mungu, na uwe na hakika na uwe na mwendelezo unaofuatana na yale niliyoweza kufundisha. Ninakwambia faida unazoweza kuzipata kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Ndugu, unapoona upo sasa mwisho wa mwaka ukiwa hai, basi mshukuru Mungu na upate nafasi ya kuweza kutoa sadaka kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu. Kama anavyosema Mtume Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Unaona? Hakikisha unaona umuhimu mkubwa sana wa kumshukuru Mungu kwa kutulinda mwaka huu. Leo sisi tuna mwezi wa kutazama uzuri wa Bwana. Kutazama uzuri wa Bwana, nitapata nafasi nitafundisha nini maana ya uzuri wa Bwana, ili uweze kumtafakari huyu Bwana ambaye haonekani kwa macho, lakini anatutendea mambo mazuri, mambo mema. Ni kwa jinsi gani unaweza kumshukuru Mungu? Kwanza, kwa kumtolea sadaka ya kumshukuru au shukurani. Nilitangaza Jumapili kwamba tarehe 1 itakuwa ni ibada ya shukurani. Watu hawakunielewa, wao wanajua mwisho wa mwaka ndio wanatoa shukurani. Lakini kila mwanzo wa mwaka, mwezi, lazima umshukuru Mungu. Maana yake mwezi ni siku 30 au 31. Lakini mapito yake hizo siku 31 ni mengi sana. Anasema mateso ya mwenye haki Bwana umuokoa nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Kwa nini Mungu anatuokoa nayo yote? Kwa sababu yeye anatutendea mema, yeye anatupenda. Ndio maana amesema hajatuacha kabisa wala kutupungukia. Kwa hivyo ukipata nafasi, narudia, ukipata nafasi, nenea hiyo sadaka yako ya shukurani. Mwambie natoa shukurani kwa sababu jana imepita na leo tena nimepewa pumzi ya uhai. Huku wana salamu ya za uzima, za uzima. Wanafikiri kutamka za uzima ndio kumfurahisha Mungu. Lakini aliyesababisha uzima huo ni nani? Bwana wa majeshi. Zaburi 50 mstari wa 23. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye nitakayemtukuza. Nini maana ya dhabihu? Maana yake ni sadaka. Umejitoa sadaka. Kama kuna kitu muhimu sana katika maisha yako ni kumshukuru Mungu au Bwana Mungu kwa kutoa sadaka ya shukurani.
Ni jambo la muhimu sana na la manufaa kwako. Watu wengi wanapeleka shukurani kwa waganga waliowapa madawa wakatajirika, lakini wanasahau kumtolea Mungu shukurani ya sadaka ambayo imejaa dhabihu za moyo wa shukurani. Kuna sadaka na dhabihu za moyo wa shukurani zilizojaa dhabihu. Yaani wewe mwenyewe unajitoa kwa ajili ya Mungu, kama anavyosema Paulo kwenye kitabu cha Rumi sura 12, itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai, ndio ibada yenu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Kumbe tunampendeza Mungu kwa kutoa miili yetu kwa ajili ya kufanyika kuwa dhabihu hai takatifu. Ndio ibada yetu yenye maana ya kumpendeza Mungu. Kwa lazima umshukuru Mungu kwa sadaka. Utasema, sasa hapa baba anakoelekea hapa naona anataka pesa, anazungumzia pesa. Atoe dhabihu za kushukuru naye nitamtukuza. Kwa hiyo ndiye nitakayemtukuza. Kwa hiyo unatukuzwa kwa sababu ya sadaka, unaitoa kwa moyo wa shukurani. Hatutoi kwa sababu tunatoa mbele ya madhabahu ili mchungaji akuone. Unatoa kwa sababu ya kile alichokifanya. Kumbuka maana ya kumshukuru Mungu ni kuonesha ishara ya kuridhika na jambo ambalo Mungu amekufanyia kwa wema wake. Mungu jamani ni mwema. Tulikuwa tunaimba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu wetu ni mwema, siku zote ni mwema. Mungu wetu ni mwema, ni mzuri. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, Mungu ni mzuri, mwambie asante. Siku hizi nyimbo walishaacha, Rusia walishaacha kuimbaga, wanaimba nyimbo zao tu. Mungu ni mzuri, mwambie asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Uzuri wa Mungu sio HB, ni yale mema anayoyafanya. Hata kama sisi ni wabaya kiasi gani, bado yeye hajatuona ubaya wetu. Ndio maana alimleta Kristo ili aweze kufuta huo ubaya uliokuwa unanenwa. Sheria zilizokuwa zinathibitisha dhambi na kuhalalisha dhambi aliziondoa, akatupa neema yake ili tuweze kuishi. Sasa ishara mojawapo ya kibiblia ya shukurani kwa Mungu ni sadaka ya shukurani. Kwa neema aliyokupa Mungu kuwa salama hadi leo, ukiwa mwisho, ukiwa unakaribia kumaliza nusu mwaka, basi usiache kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Mkumbuke Nuhu ambaye baada ya kupona katika gharika alimtolea Mungu sadaka za shukurani zilizopelekea Mungu kufuta adhabu ya gharika tena kuwepo duniani, akaweka upinde ili uwe unakumbuka au unakumbusha sadaka njema ambayo inatoka katika moyo wa furaha, moyo wa shukurani iliyotolewa kwa imani na maombi ya shukurani, huwa kuna matokeo makubwa sana yanaenda kutokea. Turudi kwenye kitabu cha Mwanzo tumuone Nuhu alifanya nini mpaka Mungu akafurahia na kuanza kuapa tena kwamba yeye hataleta gharika juu ya nchi. Mwanzo 8:20-21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa nini Mungu aliweza kuisamehe dunia? Ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyekuwa amejaa moyo wa shukurani. Alitoa sadaka kwa furaha, akimrudishia Mungu utukufu kwa yale ambayo ameweza kumtendea. Maanake alimponya, akamuokoa yeye na nyumba yake na watu wanane, na yeye Nuhu waliweza kupona. Pili, kwa wimbo wa kumsifu na kumtukuza. Maana kuna watu hawajui hata kuimba kama mimi, lakini huwa naimbaga hivyo hivyo kwa kukoroma. Ninafurahia sana kumwimbia Mungu, hata kumsifu Mungu kwa sauti yangu hii ya kukoroma. Zaburi 28 mstari wa 7 unasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Kwa wimbo wako wangu nitamshukuru. Nikianza kusimama kuimba mimi, hata li sauti langu, huwa watoto wangu nawapagawisha, wanashangilia, yani utafikiri kama sijui kitu gani kimeshuka. Unajua, ukiimba kwa moyo wa shukurani, moyo wa furaha, ukamshangilia Mungu, watu wanaguswa kwa kweli. Lakini ukiimba kwa sababu una utaalamu wa kupiga nota bendi sijui nini na voko na nini, vinatoka kwenye kipaji. Lakini si tunaimba kwa sababu vinatoka moyoni, kwa sababu ya furaha ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mshukuru Mungu pia kwa wimbo wa shukurani, maana amekupa neema ya kuishi hadi leo. Unajua kumaliza miezi mitano sio mchezo mpendwa. Toka Januari mimi niliyoyapitia tu kuanzia Januari ni mengi mengi. Ajali za gari, ajali za kuteguka miguu, ajali za kuanguka, kupigwa na vitu na kadhalika, lakini unapona. Anasema mateso ya mwenye haki umponya nayo yote. Unaona uzuri wa Mungu. Pamoja na hayo yatakupiga, hayo yatakuangusha, yatakuvunja miguu, utapona bila hata kwenda hospitali, bila kuvaa hata POP na kadhalika. Unaona, mimi nilisafiri kwenda kumwangalia baba yangu, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, mwezi wa pili sijui wa Januari si wa ngapi. Yaani eti nimeenda nina furaha, ni gearbox ikatobolewa na jiwe, alafu ni ngumu, lakini kilichoitoboa sikuona, ikafa gearbox. Nashukuru Mungu nilivyokuja kupata pesa za kulipia hiyo gearbox ni kwa muujiza wa ajabu. Mtu mmoja aliniletea pesa, nilimuombea kwenye redio tu akapata kazi kutoka Mbeya kuja Kahama hapa, akaleta hela hapa nikanunua gearbox. Kaambia nimekuja kushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo uliniombea nikafanikiwa. Unaona, kuna mambo ambayo Mungu anayafanya pamoja na kwamba anaruhusu, anasema kila jaribu linalomtokea mtu analeta na mlango wa kutokea. Umeona? Kwa nini nisimshukuru kwa nguvu? Kwa nini simshukuru kwa moyo? Kwa nini simtumaini yeye? Kwa kuwa amenisaidia. Mungu anaendelea kunisaidia. Ninaona nina mambo mengi ambayo nawiwa kuyafanya, na ninashukuru Mungu hata katika hatua ndogo hiyo ambayo Mungu amenifikisha. Kuna nyimbo nyingi za Injili za kumshukuru Mungu, na unaweza ukamwimbia Mungu kwa neema moyoni mwako, ukimshukuru kwa neema aliyokupa ya ulinzi hadi leo, ukiwa mwezi huu wa tano ambao tumeuanza kwa shukurani, tutaumaliza kwa shukurani, na hatimaye tutamaliza nusu mwaka vizuri, maana tunauangalia na kutazama uzuri wa Bwana ambaye yeye anaingilia kati yale ambayo yanatusibu au yanayotupiga. Haleluya. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kuweka moyoni mwako wimbo wa kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu. Unaweza ukatamka kwa maneno yako ya furaha na utawaua mbele za Mungu ukimshukuru kwa kinywa chako kupitia wimbo au nyimbo. Mimi wakati mwingine huwa nikiwa nimelala, iwe mchana au iwe jioni au usiku, naweza nikawa naimba wimbo tu.
mpaka asubuhi. Nasikia wimbo tu unaimba, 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 unaimba. Tatu, kwa kupitia vifaa vya muziki, kama unajua kupiga, unaweza ukacheza. Kama una kangoma pale nyumbani, unaweza ukaonekana kama chizi, lakini unajua furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Unajua furaha ya Bwana iwe nguvu yako. Unapomfurahisha Mungu anakutukuza. Mimi nasema hivi kwa moyo mweupe, hata hapa nilikofika sijui, ni Bwana Mungu kunipa watoto wote wa kiroho hawa wanaonisikiliza na wakafanikiwa na wakarudi wakashukuru Mungu, ni Bwana. Sina roho mbaya mimi hata siku moja. Yaani hata ukipasua moyo wangu, mimi moyo wangu uko vile vile mweupe. Nimejaa furaha ya Bwana. Yaani katika yale ninayofanya, hata kama napitia magumu, sijawahi kumezaga wembe mimi hata siku moja, sijawahi kubeba mtu. Huu moyo hata ukipasua leo huwezi kukuta mtu, wala huwezi kukuta wembe humu, wala sindano. Uko wazi. Kuna wimbo unasema moyo wangu wazi. Moyo wa Mungu, wa mtu unatakiwa uwe wazi mbele za Mungu. Pamoja na kwamba ni mwanadamu, nina udhaifu, ninaonekana dhaifu katika maumbile, naonekana dhaifu katika kusema. Maanake si kila kitu naweza nikatamka moja kwa moja kikawa sawa sawa. Naweza nikakosea kutamka, lakini bado mimi ninaendelea hivyo hivyo, namshukuru Mungu katika mazingira yote, hali zote ninazo kutana nazo. Kwa hiyo wimbo sio lazima uimbe nyimbo za vitabuni, lakini unaweza ukasaidiwa na Roho Mtakatifu ukaimba tenzi. Kama hujui kupiga vyombo, lakini vyombo vinaweza vikawa vinalia humo humo kwenye moyo wako ukimsifu Mungu. Daudi anasema Zaburi 33 mstari wa 2 anasema mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Kinanda cha nyuzi 10 ni vidole hivi 10. Ni kinanda hiki cha nyuzi 10. Wenzetu walitoa makofi wakaweka kwenye nyuzi zikawa zinalia badala ya viganja. Kama wewe ni mtaalamu wa kupiga vyombo vya muziki, ngoma, kinanda na kadhalika, hakikisha hata kwa kipaji chako hicho unamtukuza Mungu, unamshukuru Mungu, ukiambatanisha na nyimbo za kumtukuza Mungu, huku ukiwafanya watu kucheza kwa furaha mbele za Mungu wakimtukuza. Sisi hapa tuna Mwalimu Ndorosi, ametusaidia sana, na Mungu aendelee kumweka hapa, aendelee kutusaidia. Kipaji chake anakitumia vizuri na watu wanafurahia uwepo wake. 4, kwa maombi. Na haya maombi sio yale maombi ya kuomba vitu. Unajua shida ya walokole, yani yeye maombi yote ni kuomba ya kutaka, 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 hitaji. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukurani. Kuna maombi ya sifa. Tofautisha maombi ya kutaka vitu, maombi ya sifa. Yaani umelala hata kitandani, unamsifu Mungu ukiendelea kububujika uzima, maji ya uzima ndani ya moyo wako. Machozi yanatiririka, sio kwa kulia, furaha ya Bwana iwe nguvu yako. Shukuruni na kudumu kwa shukurani. Moja ya njia kuu za kumshukuru Mungu ni kwa njia ya maombi ya sifa, ukitamka shukurani, ukimshukuru na hata ukitaja ni nini alichokutendea, maana viko vingi. Mimi hapa ninaposema Mungu amenipa watoto wengi wa kiroho, wengi. Nenda Dar es Salaam, nenda wapi, nenda Mbeya, wapi, wako watoto wa Mwemezi wengi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Ni jambo kubwa sana, hata kama hawajaja wote, lakini wale waliopo na wanaonikumbuka, Mungu awabariki sana. Maombi ya shukurani kwa Mungu ni ya manufaa sana. Usiache kuingia katika maombi ya kumshukuru Mungu. Yaani huu mwezi wa kutazama uzuri wa Bwana ni kumsifu Mungu kwa matendo aliyoyafanya, aliyoyatenda. Mimi namshukuru Mungu amenijalia kulima.
Ingawa watu wengine walinionea wivu. Nilisikia siku moja niko barabarani pale, mtu mmoja akasimama na baisikeli, anasema wewe ndio Mwemezi, maana aliona gari yangu. Nasikia umelima sana mahindi, nasikia umelima sana karanga, nasikia umelima sana Unaona maneno ya kejeli, amesikia wapi? Nikawa namshangaa. Hapo hapo akaanza kuniomba na hela. Akasema wanadamu. Kwa hivyo ni muhimu sana kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu, sio kuomba mahitaji. Unajua ukitaka kumess up au kupoteza dira au mwelekeo wako ni kuanza kumdai Mungu. Mungu nitendee, Mungu nifanyie, Mungu fanya hivi, Mungu. Usimshurutishe Mungu. Hata wewe naamini utamtolea Mungu sadaka ya shukurani. Yona sura ya 2 mstari wa 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Unaona, atamtolea sadaka kwa sauti ya nini?
Shukrani.
Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Yapo mambo mengi sana ya kumfanyia, ya kukufanya wewe umshukuru nani? Bwana. Inawezekana kalenda za kichawi toka Januari mpaka sasa juu yako ziko kinyume, kwamba hutamaliza miezi 6, hutamaliza mwaka huu ukiwa hai, lakini Kristo Yesu amesema uishi, ndio maana unaishi. Ndugu, nataka umshukuru Mungu. Ziko kalenda za kichawi kabisa, zenyewe zinaandika kinyume na mpango wa Mungu. Nilisema shauri la Bwana ndilo litakalosimama, hata kama wachawi wapinge, walozi wapinge, watesi wainuke, maadui wainuke. Shauri la Bwana la uwepo wangu hapa Kahama na duniani milele yote litadumu. Na wewe useme hivyo, kwa kuwa ni Bwana aliyenifanya na akaniweka hapa, na leo tarehe ya 2 ya mwezi wa kutazama uzuri wa Bwana, bado ninaendelea kupumua, ninaendelea kula, ninaendelea kunywa chai, ninavaa nguo napendeza, ninaonekana kijana, ni Bwana. Na wewe mwambie hivyo. Hizo kalenda za kichawi haziwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Nikupe ka ushuhuda kamoja hapa. Mwanamke mmoja alikuwa anaombea mwanamke mwingine aliye kwenye ndoa afe, ili yeye aolewe kwenye ndoa hiyo. Wapo wengi hapa, wapo. Wapo. Ni akili za kishetani sana hizo ambazo watu wanazo. Lakini vipi kama ni wewe ndugu yako uko kwenye ndoa na kuna mtu anatamani aje aolewe kwenye ndoa hiyo na anakuombea ufe, inakuwaje sasa na ujafa? Si unamshukuru Mungu? Mimi nakwambia wapo. Wapo. Hata mimi hapa wapo ambao walikuwa wanaenda mpaka kwa mama kusema, wanapiga simu, jamani, Mwemezi ameshakuacha. Hey! Ai. Yaani dunia hii tunakaa na viumbe. Ndio maana nimesema wewe kiumbe unatakiwa umshukuru Mungu. Usiache kumshukuru Mungu. Kuna watesi bwana, kuna watesi wapo, kazi yao ni kukupigia mahesabu mabaya. Anapiga mahesabu mabaya. Yuko mtu alikuwa na kazi nzuri, na kuna watu walikuwa wanamuombea afe ili wachukue nafasi yake. Sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Shukuru Bwana Yesu akupa neema yake wokovu kwako ili uendelee kuishi na uyasikia haya. Peleka sadaka ya shukurani kwa Mungu. Na usipofanya hivyo, na kwa sababu mwezi huu ni wa kutazama uzuri wa Bwana, na ukapuuza kile ambacho kimenenwa, ukadhani ni Mwemezi anataka pesa. Mimi mahali popote ulipo, kanisa lolote ulipo, wewe peleka sadaka ya shukurani. Usingoje mchungaji akwambie toa shukurani. Wewe peleka madhabahuni.
Ikiwezekana mpelekee mchungaji wako, mwambie kwamba sadaka hii ni ya shukurani kwa sababu nataka niuone uzuri wa Bwana. Inawezekana ratiba za kuzimu kukuhusu wewe zilikuwa kwamba uwe kichaa mwaka huu, au mtoto wako awe kichaa, au afe, au ufe, au upoteze vitu vyote. Toa hapa mfano, nilisafiri mwanzoni mwa mwaka kwenda kumsabai baba yangu. Nimeenda kule njiani, barabara nzuri, nimekwenda nimekuta bumps, udongo umeondolewa, imebaki mawe. Nilipopiga hivi ikatoboka sampo ya gearbox. Unaona? Yote ni mipango ya kuzimu, mipango ya jehanamu, mipango ya kichawi. Wanasema hafiki. Mtu mmoja aliposikia kwamba gari ndio imeharibika, halijafa. Unaona sasa, eti halijafa. Sijamnyima chochote wala sina chochote alichowahi kuniomba mimi nikamnyima. Anasema gari tu ndio imepona. Silingekufa. Umeona? Kuna watu wanafurahia kuona Mwemezi pengine au wewe hapo ufe, utoke kwenye ndoa yako, uachike, ufukuzwe shule, ufukuzwe kwenye masomo, ufukuzwe chuo, uachike. Kwa hivyo leo ambatanisha maombi yako ya sifa za shukurani. Lakini Mungu Baba akasema, na uwe salama. Ndio maana uko salama leo, hadi leo uko salama. Nataka nikuambie, ona manufaa makubwa ya kumshukuru Mungu kwa maombi ya sadaka ya shukurani.